Yes, Hop Tiger TZ kutoka Manara TV bana, Babu Tale kuna posti moja ameposti ikiwa inaonyesha picha ambayo wamejaa watu wengi sana. Kwa haraka haraka pale unamuona Q-Boy Msafi, Queen Darleen, unamcheki Harmonize, kuna mtu kama Juma Lokole, kuna yeye mwenyewe, kuna Professor J, kuna Young Killer, kuna watu wengi sana hapo wameandika kwamba mtagi unayemuona kwenye hii picha, na sote tukumbuke kuwa duniani tunapita na heshima na utu ni hadhi ya ubinadamu. Umeona bwana, sasa design fulani hivi kama amewakumbuka wale wote ambao alikuwa nao karibu, lakini hivi sasa hawapo tena karibu. Kwa mfano hapo tunazungumzia mtu kama Harmonize sasa hivi hayupo karibu tena na Babu Tale, tunajua kwamba ameshatoka WCB mwaka 2019, lakini kuna mtu kama Q-Boy Msafi pia na yeye alikuwa stylist wa Diamond Platnumz, ndio mtu ambaye alikuwa anamnyoa, anamvalisha valisha kwamba leo vaa hivi vaa hivi, lakini na yeye pia kuna time aliondoka pale. Yes, kuna watu wengi sana ambao walikuwa karibu pale. Mtu mwingine ni Young Killer, alikuwa karibu sana na WCB ya pamoja na familia nzima ya pale, lakini hivi sasa hayupo karibu tena na Babu Tale. Lakini ukifuatilia vizuri huu ujumbe wa Babu Tale, kuna namna hataki noma, hataki ugomvi na watu ambao aidha wapo au bado yani wanaendelea na maisha yao kama kina Q-Boy Msafi, kina Harmonize, na yeye anahubiri zaidi amani. Ndio maana ameandika ujumbe kama huu hapa kwamba mtagi unayemuona kwenye hii picha, na sote tukumbuke kuwa duniani tunapita na heshima na utu ni hadhi ya ubinadamu. Sasa ukicheki comments nyingi pale bana, wamemtaja sana Harmonize, yani kuliko watu wengine wote. Harmonize ndo ametajwa sana kwenye post hiyo hapo. Namuona Konde Boy, Mkubwa Fella, Professor J, Babu Tale na Queen Darleen. Ya comments nyingi zimemtaja Harmonize. Unahisi kwa nini Harmonize ndo ametajwa sana kati kuna watu wengi ambao hivi sasa hapo karibu sana na Babu Tale na WCB kwa ujumla? Hop Tiger TZ kutoka Manara TV.